ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Katika kipindi chetu Fi Dhilali Aya, leo tutakuwa na aya nyingine, aya ya 23 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah Azza wa Jalla katika aya hii anasema, na ikiwa mnashaka juu ya kile tulichomteremshia mja wetu, yani ikikusudiwa hapa ni Qur'ani na mja wetu hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bisuratin min mithli, basi njooni na sura mfano wake, yani njooni na sura moja mfano wa hii Qur'ani. Wad'u shuhadaakum min dunillah, tena muwaite wale wasaidizi wenu wasiyekuwa Allah azza wa jalla, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Aya hii ndugu zangu ni challenge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachallenge wale Makuraish, wale makafiri wa Kikuraish walioikanusha Qur'ani na hatimaye wakamkanusha Muhammad, kwa kuwa wao hawaamini kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi hawaamini kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Walisema ya kwamba haya ni maneno Muhammad kajipangia mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu anawachallenge, awaambie ikiwa nyinyi muna shaka na hili au na hiki tulomteremshia mja wetu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita mtume kwamba ni mja wetu, yani kwamba huyu si malaika, ni mwanadamu kama nyinyi. Sasa ikiwa mna shaka na ile Qur'ani tulomteremshia huyu Muhammad, na nyinyi mwaona kwamba huyu Muhammad kajipangia mwenyewe, kayapanga maneno kayaleta, fa'tu bisuratin min mithlihi, haya na nyinyi leteni sura mfano wa hii Qur'ani, tena mshirikiane nyote mkiweza kulifanya hilo. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachallenge Makuraish ambao wao ni Waarabu na wao wanajua kwamba katika wale udaba, wale watu ambao wana ilmu ya lugha, mahodari wa kuzungumza, wenye ufasaha, wenye kutoa mashairi, wanaona ya kwamba kuna watu ni mabingwa kuliko Muhammad. Sasa ikiwa hayo ndio madai yenu kwamba Muhammad kajipangia mwenyewe, basi nyinyi ambao mwaijua lugha vizuri, nyinyi ambao ni washairi, nyinyi ambao mna ufasaha, leteni basi angalau sura mfano wa hii Qur'ani, shirikianeni nyote, kama vile wanazuoni walivyotutafsiria, wad'u shuhadaakum, waiteni wale mashahidi wenu. Wanasema hapa shuhadaukum, Ibn Abbas asema awanukum, wasaidizi wenu. Na huyu bwana Abu Malik naye asema jisaidieni na hata hiyo miungu yenu. Na Mujahid anasema wad'u shuhadaakum nas yashhaduna bihi, yani hukamul fusaha, watu watakaoshuhudia hapo mtakapoyapanga hayo maneno yenu, wawe ni mahakimu katika wale mahodari wa kuzungumza. Waleteni nyote mshirikiane, kama mtaweza kuileta angalau sura mfano hii, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa hii challenge, alijua ya kwamba hii ni miujiza, kwa sababu kipindi kile Waarabu walikuwa wakijivunia sana na ushairi, na kila mtu akiwa ni hodari wa kuzungumza na akiwa ni mshairi hodari, manake mwenye ufasaha, alikuwa ana cheo sana. Ushairi ulikuwa umechukua nafasi ya kufanya kila kitu, kumwinua mtu, kumwangusha mtu, kumtukana mtu, kumheshimu mtu, biashara na mengineo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuleta miujiza, aliwaletea miujiza ya maneno, kama vile maneno yao asili ni vilima au herufu za Kiarabu za alifu b t th, kaileta Qur'ani kwa harufu hizo hizo. Sasa ikiwa nyinyi kweli ni mahodari na mwajua kwamba hii Qur'ani ni lugha ya Kiarabu na mwakanusha kwamba si kitabu cha Mungu wala si maneno ya Mungu, ni Muhammad kajipangia, basi nyinyi ni mahodari, nyinyi mwaijua lugha.
Nyinyi muna ufasaha, leteni mfano wake ikiwa nyinyi ni wa kweli. Ndio Mwenyezi Mungu mwisho akasema, na ikiwa hamtaweza kufanya hivyo na hamutofanya, basi ogopeni moto. Kuonyesha ya kwamba yoyote ambaye atapingana na Qur'ani, apinge maneno ya Qur'ani, apinge kwamba Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu, basi huyo amepotea na mashukio yake ni motoni. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hii tutapata faida zinazofuata. Faida ya kwanza ni kwamba Qur'ani imehifadhiwa. Tuona Waislamu wengi siku hizi wana wasiwasi mkubwa sana na kwamba kuna watu wa ulimwengu wa leo, makafiri, maadui zetu, wataka kuleta Qur'ani mpya, waiita Furqan. Baadhi ni wale ambao ni maduati, utasikia mtu atahadharisha, piga kelele, jamani, Qur'ani mpya yaja. Tutoeni wasiwasi, Allah ameihifadhi Qur'ani kwenye kurasa na kwenye nyoyo za watu. Inshallah waichome yote, atakuja mtoto wa miaka 12 amehifadhi Qur'ani yote. Tusiwe na hofu na hilo. Faida ya pili ni kwamba upo uwezekano wa Qur'ani ikaondoshwa, lakini ikaondoshwa kwenye maisha, na hili ndilo takiwa tuwe na hofu nalo, kwamba Qur'ani leo tuifute kwenye maisha yetu na kwenye maadili, tuwe ni watu twaishi na kanuni za kilimwengu zenye kwenda kinyume na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal kuna na kalamu za wanafiki wanaozigeuza aya za Mwenyezi Mungu na kuzipa maana ambayo sio ile maana iliyokusudiwa. Hao ndio watakiwa tuwaogope. Na huko kuwa mbali kwetu na Qur'ani, hilo ndilo takiwa sisi tuliogope zaidi. Lakini tusiogope kwamba hii Qur'ani itakuja badilishwa ama itakuja potea. Qur'ani imehifadhiwa. Na jambo la mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, sisi kwa kuiamini Qur'ani ndipo tulimwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani sisi tumemwamini Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kule kwamba ameteremshiwa Qur'ani. Kwa sababu lo Muhammad ni mtu wa kawaida, Waarabu ambao ni wahodari wa lugha wameshindwa kuileta Qur'ani kama hii aliyoletwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kuonyesha huyu ni mtume wa Mungu, hajui kusoma, hajui kuandika, lakini Waarabu wote wameshindwa kuileta mfano wake, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki anayetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndipo wahi ukaja moja kwa moja kupitia kwa Jibril, uwe ni uongofu kwa wanadamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.